Kama tuko kwenye vita itakuwa ni hatari, kwa sababu kupigwa inakuwa ni rahisi. Sasa at least Sheikh, ungetu highlight angalau vitu gani ambavyo vinatengenezwa na hao maadui zetu ambavyo sisi bila kujijua pengine tunaingia katika hivyo vita na tunapigwa, tunaacha dini yetu, tunashughulikia hayo ama na tufanye nini? Kwanza vitu gani ambavyo tuvizingatie kwamba havitustahiki kutoka kwa hao, alafu tufanye nini? Hilo ndio swali. Asalamu alaykum.
Na kujibu pia sisi watajibu mashekhe wameruhusu. Shekhe anauliza, anasema kwamba ikiwa tupo kwenye vita alafu hatujijui itakuwa hatari. Kwa tuyajue hayo ambayo wenzetu wanayaandaa na sisi tufanye nini ili kujihami nayo, ndivyo eh? Nadhani ule mhadhara tuliotoa wote ni jawabu la swala lake. Sasa yeye kataka tumfupishie, si kosa eh? Kataka summary. Naona yale mambo yamesemwa mengi, sasa mtufupishe tutoke na kitu kimoja tukijue, ndio lengo lake shekhe. Yanayoandaliwa na wenzetu ni mengi ambayo yanalenga katika kutubadilisha fikra na mawazo na mtazamo wetu juu ya dini yetu, likiwemo hili la kuambiwa kwamba Uislamu umesimama kwa njia ya upanga. Hii ni moja katika vita hivyo, lakini yote haya shubuhati hizi na vita ghazu fikri zinazokuja, silaha gani ambayo sisi tunatakiwa tujiandae nayo ili tuweze kujihami na kuwahami wenzetu waliotuzunguka katika Uislamu? Ni kuwa na ilmu ya dini yetu, kwa sababu hakuna adui mbaya kuliko ujinga. Na ndio maana mwisho tukahimizana swala la kusoma na kusomesha wale ambao wapo katika himaya zetu. Ukisoma ukafahamu, akija mtu akikwambia mtume wenu alikuwa dini yenu ya kigaidi, hutokubali kwa sababu ni wai, unafahamu Uislamu wenyewe ni kitu gani. Lakini kama atakukuta empty na anatumia hoja za ndani ya dini yako na kukutajia vita, vita vyenyewe vilivyopigana tumesema zaidi ya 80 kwenda juu kuelekea kwenye 100, vita vyote. Lakini katika hivyo ukirudi kwenye vitabu vya sira ukisoma vita ambavyo vimetokea mapambano qital, kuna vita tumesema hakukuwa na mapambano, wamefika ima wamekimbia au kumetokea mazungumzo ya sulhu, watu wakarudi nyuma. Katika vita vyote ukirudi kwenye sira vilivyopiganwa hasa kwa mapambano labda vinane, havifiki 10. Kwa hiyo ile idadi yote ile ya vita vile tunasema sijui 80 sijui 90 kwenda ngapi 100, si kwamba vyote ndio watu walikuwa wakipigana. Vilivyopiganwa hasa ni vita vichache. Alafu ukifanya calculation ya wale waliouawa, ukirudi kwenye tarehe ukiangalia wale waliouawa ndani ya vita hivyo vinane vilivyopiganwa katika uhai wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyoshiriki yeye na walivyoshiriki masahaba. Hiyo dini tunaambiwa ni dini ya kulazimisha. Dini ya kulazimisha katika vita 100 mtapigana vinane, ingelikuwa vimepiganwa 80 alafu vinane ndio vipatikana suluhu, lakini yale bado baki yote suluhu, vile baki vyote suluhu. Katika hivyo vilivyopiganwa vinane ndani ya miaka 10, waliofariki tukijumlisha Waislamu na makafiri wote wote, yani wahanga wa pande zote mbili, wa takriban kwenye watu 250. Ukigawa kwa vita vyote kwa miaka yote, unaweza ukamotagawa, tukisema tuchukue vita 80, basi unaweza ukapata pengine kwa kila vita kama wamekufa watu watatu wawili. Ndio vita hivyo. Kwa hiyo alosoma akayajua haya, lakini kusoma kwenyewe ndugu zangu, maana kuna kusoma hii kusoma kazi, kuna kusoma ile ukasoma na tafsiri, kuna kusoma inayotakiwa tuisome hasa ni ile kuzingatia ili ukapata vitu vilivyofichikana ndani ya zile sentence. Hii ndo silaha ya kujilinda na hivi vita. Ndani ya zile sentences zilizoko ndani ya vitabu inaelezwa huyu akampiga huyu akampiga huyu. Yani madha tadrus, we unajifunza nini? Umegain kitu gani pale? Si kwamba umesoma na tafsiri tu, akaenda nani akachukua upanga akarukaruka, Mtume sallam akawa ananyosha zile safu. Nini umejifunza? Ile ndo natija ya kule kusoma, na ile ndo inayobaki kwenye kichwa chako itakayoleta athari na itakayokulinda na haya mengine yanayokuja kutuvamia. La, kama unasoma tu unamaliza kitabu unachoma, utakuwa umesoma bila kufahamu. Hata kama unaweza kutafsiri, inawezekana ukawa unaweza kutafsiri tafsiri ya neno kwa neno, unaweza, lakini hujafahamu kitu. Sasa tusome tufahamu, Ufanye study. Walimu wetu wanatuambia kuna kitu kinaitwa study. Mwalimu wangu yupo pale, Mwalimu Mshindo. Unafanya study manake unachunguza kuna nini mpaka unabuni kitu ambacho kimo mle mle, mwenzako kapita pale pale hakukiona, unakiibua, watu wanaona umekuja na jambo jipya muhimu linaleta faida katika jamii. Kwa hiyo hiyo, shekhe wangu, ndo silaha ambayo tunatakiwa tujipambe nayo, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa taufiki. Lakini silaha hii, samahani MC, silaha hii hawezi kuwa nayo kila mtu, pia tuambizane. Sio kwamba watu wote watakuwa na ufahamu sawa, wengine tutabaki wale tunosoma tupate thawabu za kila herufi thawabu 10, wengine tutabaki pale tunasoma Qur'ani tupate thawabu 10 kila herufi moja, eh? La aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun, tutabaki pale, si padogo, pakubwa na ni muhimu. Hatuwezi tena tukabuni tukachambua vitu, wengine watakwenda ndani zaidi, wengine watakwenda ndani zaidi, kila mmoja atakaa pale alipowekwa. Kuna watu watakuwa wajuzi scholars, sisi wajinga ndio hatujui kitu, tukikwama tunarudi kwao. Ndo maisha. Haiwezi sote tukawa tupo topo, itakuwa tena dunia ishakwisha, tufe tuondoke. Lazima watu wawepo kwa stage. Kwa hiyo sisi wengine tutabaki hivi hivi, kazi yetu kupiga kelele na tunachokisema hakifahamiki. Wengine watakuja ndo wasomi wanaweza kufahamu kitu wakachimbua, wale watakuwa ni reference zetu, tunapofikwa na matatizo tunarudi kwao. Na katika kila jamii lazima wawepo hawa, na ili wawepo tusomeshe na tusome. Wallahu a'lam. Salamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, mwanzoni mwa darasa letu, ita darasa letu kwa njia nyingine, ulituambia kuna vita vya aina mbili, vile ambavyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishiriki na vile vingine ambavyo hakushiriki, lakini sio kama kilugha au vipi. Kuna maneno matatu haya, sijui tofauti yake nini? Kuna kitalu, kuna harbu na kuna ghazwa, sijui tofauti yake nini? Na kama nitapata ruhusa, naomba niongeze swala moja la fupi vile vile. Katika hizi fikra ni vita vya fikra, wakati mwingine wasiotakia mema Uislamu au maadui wa Kiislamu wanafika kusema kwamba Uislamu ni kuanzia Nabii Muhammad mpaka hapa tulipo leo. Kule nyuma wanajenga hoja kwamba kule nyuma hakukuwa na Uislamu, na anafika hata kwa baadhi ya manabii kuwapa dini nyingine. Hili naomba kidogo nalo kama kuna uwezekano kwa lisema kwa ufupi, inshallah. Asante.
Haya, shekhe kaja na swala la kilugha, tofauti baina ya ghazu na harb na qital. Na kule mwanzo tulisema kuna aina mbili za vita, hii vipi? Haya, harb ni vita, na katika kwanza turudi nyuma, vita vilivyotokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile kipindi cha miaka 10 baada ya hijra, kuna wanachuoni wa sira wamevigawa makundi mawili. Kundi la kwanza wameviita ghazwa, ni mufrad singular, jamu yake plural, wingi wake inaitwa ghazawat. Kundi la pili sariya, ambayo nayo ni ipo katika muundo wa mufrad, wingi wake inaitwa saraya. Hii makundi mawili. Nini tofauti ya ghazwa na nini tofauti ya saria? Ghazwa, kila vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alishiriki, alikwenda akashiriki katika vita vile, vile vimeitwa ghazwa. Sawa sawa ndani yake yametokea mapambano, mapigano au hayakutokea. Yale mapambano kama yametokea ndo tunaita harb au qital. Kwa neno harb na qitali si kwa hapa tulivyotumia kwa maana moja. Harb na qital ni yale mapigano ya pande mbili ikiwa yametokea katika ghazwa. Kama hapakutokea harb au hapakutokea qital, itabaki kuitwa ghazwa kwa sababu Mtume swalla sallam alikuwemo, lakini ndo hapakutokea mapambano. Aina ya pili ni saria au saraya kwa wingi wake, nayo vile vile ikiwa katika ile saria ndani yake imetokea harb, inawezekana ikawa ndani yake imetokea harb au qital, na inawezekana ikawa hapakutokea harb au qital, wamekwenda wakarudi bila ya mapigano. Kwa mapigano ni harb na qital, yote kwa maana moja tulivyokusudia hapa. Ukirudi kwenye fiqh lugha utakuta kuna tofauti baina neno harb na neno qital katika lugha, lakini tulivyotumia hapa, tulivyokusudia maana moja, harb na qital. Nadhani nimekujibu eh? La pili na la mwisho kafanya faulu. Swala lake la pili kauliza, kuna baadhi ya watu katika fikra potofu zinazotiwa ni kuwatoa katika Uislamu wale mitume waliokuwa kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba Muislamu ni huyu wetu sisi tu na siye tulomfuata, waliopita nyuma si Waislamu. Hii si sahihi. Qur'ani inalikataa hilo. Sheria tofauti, imani moja. Mitume wamekuja na sheria, wanatofautiana sheria. Kuna mitume wamekuja na sheria mpya, kuna mitume wamekuja kulingania sheria za wale waliopita kabla yao. Ikiwa mtume hakuja na sheria mpya, kaja na sheria iliyopita kabla yake, analingania sheria ile ya mtume aliyokuwa kabla yake, huyu anaitwa nabii. Ikiwa kaja na sheria yake mpya kateremshiwa, anaitwa rasul. Kila rasul ni nabii, lakini sio kila nabii ni rasul. Kwa hiyo wametofautiana katika sharia. Sawa eh? Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'an? Kila mmoja wenu tumempa nini? Shar'atan wa minhaja. Kila mmoja akapewa sheria yake, lakini dini, imani ni moja kwa wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomzungumza Nabii Ibrahim, takupa mifano wakati ushakwisha na sauti ishakuwa haitaki kutoka. Kasemaje? Huwa sammakum, iwe Ibrahim ndo alokuiteni, kakupeni jina sammakum, yani kakupeni nyinyi name, kuna jina yeye Ibrahim ndo alokupeni, mmeitwa hivyo, yeye ndo alokupeni jina hilo. Jina gani limetajwa kwenye ile aya? Huwa sammakum muslimina. Huyu Nabii Ibrahim kaja baada ya Mtume Muhammad au kabla yake? Nabii Ibrahim kabla yake, tena yeye ndo baba wa mitume. Sasa ikiwa yeye kawaita watu Waislamu na sisi ndo tumekuwa Waislamu kwa jina hilo, maana yake ni wazi kwamba mitume wote walikuwa ni Waislamu na imani yao ni moja, wote wakilingania la ilaha illallah, aqida ndo hiyo hiyo, sheria ndo zimetofautiana. Nitakupa mfano huo ulikuwa na Nabii Ibrahim, mfano wa mwisho ambao umekusanya, ukirudi kwenye Qur'ani kusoma visa vya mitume tofauti vinapotajwa kwenye Qur'ani katika da'wa waliokuwa wakiilingania mitume, pia wakiwaambia watu wao wala tamutunna illa wa antum, wakiwaambia wale mitume watu. Hii hutoikuta kwa mtume mmoja, mitume tofauti. Ukisoma ile qisas anbiya katika Qur'an utakuta katika maneno waliokuwa wakiwafikishia wafuasi wao, wala tamutunna, na musije mukafa ikafika siku ya kutoka roho, illa wa antum muslimun, isipokuwa mkiwa Waislamu. Kwa hiyo watume wote wamelingania Uislamu. Sawa, anayekuja na maneno kinyume na hayo atakuwa yeye ni muongo na anapotosha.
Si tayari maswali matatu? Si mmetaka maswali matatu au watu watatu?
Nafikiri yule mshamwahidi anaweza leo asilale akaota ile swala,
Wenyewe mmetaka watu watatu, si maswali matatu. Maana hatujui naye atakuja na mangapi.
ama akaenda kuuliza sehemu sio.
Haya, mruhusu.
Tafadhali,
Usifanye faulu lakini.
swala la mtu wa tatu.
Assalamu alaikum. Mimi swala langu kwa upande wangu mimi ni kuhusiana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka ufahamu tu kidogo kuhusiana na aliposema kwamba umirtu an uqatila nnasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah ila akhir. Lakini huku mwisho tunataka ufahamu kwamba fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum wa ardhahum kama hivyo.
Naam.
Sasa je, sasa ufahamu wengine, kwa sababu hapa tunaona ufahamu wa dhahiri uko hivi, lakini kinyume chake je, inakuwaje?
Haya, asante. Swala zuri. Mashaallah, limekuja katika samimi ya maudhui. Hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, umirtu an uqatila nnasa, nimeamrishwa kupambana na watu, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka watakaposhuhudia kwamba hapana anastahiki kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hadithi imeendelea kama alivyosema yeye shekhe hapa mwisho akasema, fa inhum fa'alu dhalika, wakishakufanya hayo, asamu minni dimaahum, damu zao zitakuwa zimepata kinga, kwa maana kwamba hawatostahiki tena kupigwa vita. Bila shaka hadithi hii ni hoja ya wazi kwa wale wanaotaka kuupaka matope Uislamu kwamba ni dini ya kumwaga damu na kwamba nyinyi munalazimisha watu kuamini na wasipoamini mtawaua. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sahihi, wa huwa sadiqul masduq, lakini matendo yake yametafsiri. Tukiyatizama matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha aliyoishi, tutakuta kwamba maana ya uqatila nasa na maana ya dimaa, katika maana moja tunaweza kusema kwamba haikuja kwa maana ile ya wazi ya neno, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na watu waliokuwa si Waislamu Makka. Hatukumuona kwenda kuwapiga vita kwa sababu tu si Waislamu, na kaishi nao Madina, hatukumuona kwenda kuwaua kwa sababu tu si Waislamu. Kwa vile vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idafatan ila dhalika, hadithi nyingine zinazoashiria hayo inaonyesha kwamba uqatil si kwa maana ya kupiga, bali kwa maana ya da'wa. Nimeamrishwa niwafikishie watu da'wa mpaka watakapo amini, na wakishakuamini basi ile kazi ya jihadi kwangu kwao itakuwa imefikia kikomo, lengo lishafikiwa. Lakini haina maana kwamba alikuwa hataki kusilimu ni muue. Kwa maana ya dhahiri ya nje ipo hivyo, lakini tukienda kwa maana ya ndani na tukiangalia vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha ya Uislamu asran baada asr, katika zama tofauti, tunakuta kwamba yana tafsiri kinyume na dhahiri ya maneno. Maneno yana vitendo vya masahaba waliomfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliokuja baadaye vinatuambia kwamba si uqatil kwa maana ya kuua, bali ni kufikisha ujumbe, kufanya da'wa, kulingania, kuwaita kwa lugha ya hekima na busara. Vitendo vinatafsiri hivyo. Alafu ukirudi na hadithi zinazokataza kumuua mtu bila ya haki hata kama si Muislamu, na aya zilizokuja kukataza hayo, na huku tumeamrishwa tulinganie kwa hekima na busara. Haya yote tukiyakusanya kwa ujumla wake yanatupa tafsiri sahihi ya hadithi.
Ndio maana wanachuoni wanasema wenye ilmu, siku zote unapokutana hukumu ya jambo haitokani na nasi moja. Hukumu ya jambo katika dini haitokani na nasi moja. Lazima ufanye, kuna kitu kinaitwa istiqra katika elimu ya usul, ukusanye hadithi na aya zote zile nususi zinazozungumzia maudhui ile, uzisome, uzichunguze, alafu ndo utapata hukumu moja, utasema jambo hili hukumu yake. Lakini ukichukua hukumu moja, kesho utabadilisha. Umechukua hadithi leo umesema hukumu hii, kesho utakutana na hadithi nyingine, kumbe ile sio, utaanza kujigonga. Kwa lazima uzikusanye zote, na hii inataka ilmu na basira katika mambo ili uweze kufikia hayo. Wallahu a'lam bisawab. Wassalamu alaikum.
Alinyima nafasi juzi.
Likishinda utajibu mwenyewe.
Mimi sina swali, lakini nataka ufafanuzi wa mateka ambao walikamatwa. Masahaba wawili walipotakiwa ushauri, Saidina Abubakar Siddiq na Saidina Umar bin Khattab, nini tuwafanye hawa mateka? Bila shaka shauri la mmoja lilikubaliwa, lakini tunaambiwa pakashuka aya iliyoonekana kwamba kuunga mkono kwa sahaba wa pili. Kidogo nataka ufafanuzi.
Yangu ipo hapo, hiyo yako hiyo. Tayib, mateka katika Uislamu wana hukumu zake, sawa eh? Mateka katika Uislamu wana hukumu zake, lakini kiujumla hukumu ile itarudi katika mtazamo wa imam, kiongozi. Yeye ndo ambaye ataamua nini kifanyike kwa mateka wale, na yeye anaweza akashauri, lakini ushauri si lazima. Ushauri ni jambo muhimu sana, lakini si lazima ushauri kufuatwa. Unapopewa ushauri, maanake unapewa rai nyingi, wewe kama kiongozi uzipime, uchague moja katika zile, au unaweza ukatoa nyingine nje ya zile ambayo utadhani kwamba ile ndio ina maslaha. Kwa hiyo tukio lile lilipotokea, walipokamata mateka Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka ushauri kwa masahaba, tuwafanye nini? Mmoja akataka waachwe huru, yani wasiuawe, na mmoja akashauri wauawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamili katika shauri ya kutowaua, liannahu rahim wa fi dhalika risalatun ila shakhsiyatihi, katika lile kuna ujumbe, message kwamba vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hisia zake, alimili katika ile rai ya upole. Lakini kwa kuwa wahi bado unateremka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamgomba Mtume kwa uamuzi ule, na ikawa kwa wakati ule hekima ni kuuawa. Kuna mwalimu wetu mmoja ashakuwa mtu mzima sasa hivi, hata kusomesha hawezi, Bin Basri. Tumesoma kwake somo linaitwa fiqhu sira, fiqhi ya sira, si sira kusoma kama matukio, yani unaisoma ile sira na hukumu za kisheria ambazo unaweza ukazipata ndani ya matukio. Aliwahi kutuambia hekima si kila wakati kukaa kimya na kusema asante, ukasema yule ndo ana hekima yule, kwa kuwa mpole. Kuna baadhi ya hekima ni kusukuma, kuna baadhi ya wakati hekima inakuwa ni kusukuma ngumi. Yale mazingira ndo yatakayoamua hekima hapa iwe nini. Ukisema asante, kuna baadhi ya wakati kwa si hekima, kwa sababu kesho utapigwa tena. Lakini ukionesha na wewe msimamo, manake umezuia leo na kesho unajengewa heshima. Hatukwambieni mkafanya ugomvi eh? Hekima inategemea na mazingira. Kwa hiyo wakati ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaona kwamba hekima ni vile, si vile alivyoona Mtume sallam. Na ndani yake kuna mafunzo kwamba kinachotakiwa ni nini wanapopatikana mateka, tusome yale mazingira yaliyotuzunguka, alafu tuamue lile ambalo litakuwa na maslahi kwetu sisi, si kwa wale mateka. Sisi tutapata maslahi gani tukiwaachia hawa? Washakaa na sisi, washasoma yetu, washayajua, watapeleka taarifa kule, watakuwa maadui watakuwa washatufahamu, tutakuja kupigwa vita vibaya zaidi, bora tuwamalize. Inawezekana ikawa ni hekima. Kuna baadhi ya wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakamata mateka Madina, ikawa nini? Uislamu unahitaji mapato, ikawa wataachiwa huru, lakini kwa fidia. Makureishi wakawa wanakuja kutoa mali ili mtu wao fulani aachiwe huru. Uislamu ukaingiza mapato. Kuna kipindi fulani mateka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona katika jamii ya Madina watu wengi watoto hawajasoma, hawajui kusoma na kuandika, ilmu haipo, na wale waliokamatwa walikuwa ni watu wasomi. Ikawa kuwa kwao huru, kila mmoja akapewa watoto 10 wa Madina wasomeshe. Unataka kuwa huru, wasomesha mpaka wafahamu. Wakawafundisha. Kwa hiyo walipoondoka wale, natija imepatikana. Kwa hiyo swala la mateka, maamuzi yake atarudi kwa kiongozi, ataangalia lile ambalo lina maslahi upande wao kwa wakati ule, ndilo ambalo atalifanyia kazi na kulitekeleza. Wallahu aalam bisawab. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.